Ya ishara ni Meresha Awiti. Serikali ya Muungano wa Kenya Kwanza imeanza mchakato wa kubaini watu na kampuni ambazo zilinufaika kwa msamaha wa kodi. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah amemtaka waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kuwasilisha bungeni ripoti ya walionufaika na msamaha wa kutolipa ushuru kutoka mwaka 2018 hadi sasa. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Bunge linapotarajiwa kurejelea vikao vyake Jumanne wiki ijayo baada ya likizo ndefu, miongoni mwa ajenda zinazotarajiwa kuangaziwa ni mdahalo wa ushuru. Kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah akimwandikia barua waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kutoa ripoti ya watu na kampuni zote ambazo zilinufaika kwa msamaha wa kutolipa ushuru tangia mwaka 2018.
In line again with the provisions of the Constitution, the circumstances or grounds upon which such relief, exemption or waiver was granted, and the amount of tax that such persons, companies or institutions were obligated to pay had the relief, waiver or exemption not been granted, so that Kenyans can know who were the beneficiaries of any tax reliefs, tax exemptions or tax waivers, and to what quantum and how much would they have paid.
Hatua ambayo imeonekana kulenga muda wa maafikiano kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga kwenye kipindi kilichofuata salamu za heri almaarufu handshake.
The end game is to end impunity and abuse of office, so that if there are people who may have abused their office at a particular time, those who hold public office today may know that you cannot use your public office to abuse tax exemptions, tax waivers, or reliefs to benefit yourselves or your families or your companies related to you as individuals at the expense of the nation.
Mdahalo wa ushuru umeibua hisia kali,
Niwekwe jela. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma.
Rais William Ruto akidai kuwa mikutano ya Azimio la Umoja kuikosoa serikali ni pingamizi dhidi ya msimamo kwamba ni sharti kila mmoja alipe ushuru.
Ile maneno ya zamani ya waiver ya huyu, waiver ya ule, kwa sababu anajulikana, kwa sababu ni mtu ya mtu mkubwa, hiyo mambo wasahau.
Wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa inafanya kama wewe inafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta.
We have no reason to target anybody, but we have every reason to target anybody who may have abused their office, granted themselves waivers, and not to target them for anything else, but to target them and politely request them to pay up their taxes, taxes that are due. Once you pay up your taxes, nobody else is interested in you.
We are requesting the president, please move with speed. Let everybody pay tax.
Bunge pia kwenye vikao vyake kuanzia wiki ijayo linatarajiwa kuangazia pendekezo la Rais Ruto kubuni nafasi rasmi ya kiongozi wa upinzani pamoja na mchakato wa bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Jeff Kirui, KTN News.
Waziri wa usalama